Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayyuhal mubarakun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Tena hadithi hii ndugu zangu katika imani ameipokea bi mkubwa Bibi Aisha radhiyallahu anha annaha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah. Mtume anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mmoja wenu yule ambaye anapoifanya kazi yake huifanya kazi hiyo kwa kuitimiza. Kazi imetimia, kazi inatazamika, kazi inapendeka, kazi inashukurika, kazi inathaminika. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hata katika sala yako lazima uwe na jauda, sala iwe na quality ndani yake, kuna utulivu, usomaji wa Qur'ani kwa umakini, sijida zako zina tumaanina ndani yake, sakina. Hata ukamaliza kusali una tumaanina, una raha nafsia, kwa sababu umeiqaddim ila sala, umesali sala yako namna inavyotakiwa na jinsi inavyotakiwa. Naam, ndugu zangu katika imani, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya nchi zisizokuwa hata za Kiislamu wameichukulia maanani, wakaifanzia kazi. Leo wanatengeneza magari yenye thamani kubwa mno, magari ambayo yanajiuza wenyewe, hayahitaji mtu wa kusema gari hii gari fulani kadha kadha kadha, la, kwa sababu quality, jauda, wametengeneza kwa ikhlas, wameitimiza kazi yao, inatazamika, inapendeka, inathaminika. Allahu akbar. Basi tuifanzie kazi hadithi hii ili kwanza, kwa sababu sisi Waislamu tunaloamini la kwanza ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kasema inna Allaha yuhibbu, hakika Allah anampenda. Nasi tuwe katika wale atakaowapenda mwenye Mola mtukufu, baada ya kuona kazi zetu ndani yake zina itqan. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.